Nawasalimu tena wapendwa wenzangu. Siku ya leo tutaenda kuongelea kuhusu familia. Kwa nini kuna vita katikati mwa bibi na bwana? Mmoja akaniuliza, bwana anafaa kumchapa bibi yake ama bibi yake anafaa kumchapa bwana yake? Kabla sijaendelea nimpe mfano kwa nini hakufai. Nimeona watu wengi vijana wadogo ambao wanaanza kutengeneza familia, wanapoleta mafaragano katika maisha yao, vita inatokea, na katikati mwao mmoja anakufa, mwingine anabaki. Maisha yanakuwa magumu kwa sababu ya vita. Kitu kidogo huleta vita, lakini ombi langu ni kwamba wapendwa, kunapokuwa na vita katikati mwenu, katika familia, ni vizuri mkae chini, mtafute jawabu, kwa sababu hakuna mtu mwingine atakaoleta jawabu katikati mwenu, kwa sababu mlipoanza familia mlikuwa wawili. Kukishindikana hivyo, mnaweza alika kasisi wenu aje katikati mwenu ili mtafute jawabu, na mnapofanya hivyo maisha yataendelea vizuri. Kwa hivyo mnapokosana, usiinue mkono ama ushike fimbo ugonge mwenzako, bali maisha yanaendelea kwa sababu ya kutafuta mambo mazuri katika maisha yenu. Kwa hivyo nawaomba msiendelee kupigana. Mnapoleta mafaragano katikati mwenu, ni vizuri mkae chini na mtafute jawabu, na itapatikana kwa sababu ya maongeo katikati mwenu. Mbarikiwe sana na mzidi kutenda yale mema katikati mwenu na katika maisha yenu. Mbarikiwe zaidi.